Ndugu zangu, Mungu anatoa watu mbali. Sijajua maisha yako uliyopitia ni maisha gani, lakini uliko hapo ni kiwango cha Mungu cha uaminifu kwenye maisha yako. Sasa kwa kutokuyafanya mapenzi ya Mungu na kwa kuwa Mungu amekugharamia, ni lazima utaingia kwenye tumbo la samaki. Hawaingii kwenye tumbo la samaki wenye dhambi. Yona hakuwa mwenye dhambi. Alikuwa mtumishi kabisa, nabii wa Bwana. Tumbo la samaki linaandaliwa kwa watu waliompenda Mungu, lakini wameshindwa kuyafanya mapenzi ya Mungu. Wameshindwa kuyaona Mungu anavyoyaona maisha ya watu wengine. Kwa siku ya kwanza paingia usiku, tafuta mti mmoja, ila mama inaambia usitembee mbali na barabara kuu, unatembea pembeni mwa barabara kuu. Hata usiku unatafuta mti, unapanda, unalala, usiende nyumbani kwa watu. Siku ya kwanza nikafunga kamba nikalala. Asubuhi yake nikateremka, katembea. Kila njana natafuta mahali pale wanalima muhogo au viazi, nachimba muhogo au viazi natafuna, naenda kwenye lambo la maji na kunywa, safari inaenda. Siku ya pili hivyo hivyo. Siku ya tatu nikafika mahali ambapo hakuna muhogo, hakuna kiazi. Katembea mwendo mrefu na hakuna mti wa kupanda. Ilikuwa sehemu ya ajabu sana pale karibu unaofika Mwanza, ukitoka Mwanza unakuja Magu, kuna sehemu inaitwa Masanza Kona. Hamna cha mti, hamna cha mihogo, hamna cha viazi. Kwa hiyo nikatembea muda mrefu sana. Nikachoka, nikasikia kiu. Bahati nzuri nikapata lambo lina maji. Sijui lambo ni Kiswahili, ni dimbwi. Dimbwi ndio Kiswahili, lambo ni Kisukuma. Ya nadhani. Au lambo na lenyewe Kiswahili. Sio nikawa nahubiri Kisukuma hapa. Alafu na nyewe mnanisikiliza tu. Nafikiri dimbwi ndio Kiswahili. Dimbwi la maji. Nikanywa yale maji kwenye dimbwi yale. Kumbe kwa sababu ya kutokuwa na chakula nikazimia. Sasa haya maneno nilikuja kuambiwa baada ya kuwa nimefufuka. Kumbe bana kuna msafara. Nataka nikwambie kuwa na huruma na watu wengine. Kwa nini ni jambo la kimungu sana kwenye maisha ya mwanadamu. Kumbe msafara wa mkuu wa mkoa alikuwa anatoka Musoma naenda Mwanza. Walikuwa sisi na rais kule, walikuja kuniambia baadaye. Kwa hiyo wamefika kwenye ile eneo, Land Rover zao za 109 moja mkuu wa mkoa ikachemsha. Kwa hiyo inabidi wasimame, driver akatafute maji kwenye dimbwi ili waweke maji kwenye Land Rover waendelee na safari. Mungu mwema, kwenye lambo anatafuta maji, ndio mimi nimelala hapo, nimesimia, siwezi kuamka. Na wasingekuwa wao nilikuwa nafia hapo. Mungu anatoka na wewe mbali kwenye maisha yako. Kuna mahali umeteseka, kuna mahali umepigwa, kuna mahali umekataliwa, kuna mahali ulinyimwa haki zako, lakini Mungu amekulea mpaka umefikia umri ulionao. Anahitaji mapenzi yake yatendewe ndani yako. Sema amen. Kwa hiyo driver akarudi akasema, jamani, pale kwenye dimbwi pale kuna mtoto amekufa. Kwa hiyo inabidi watu wote, watu wa usalama taifa, watu madaktari wakaja kwenye lambo. Daktari akaweka shingoni kipimo chake, akaona bado nina joto, sema jamaa bana anaweza kaishi. Wakanibeba mpaka Seketule, koroga uji nikapewa, nikafufuka. Kwa hiyo mimi nishakufa mara nyingi mwenzenu. Wakanipa uji nikafufuka. Mkuu wa mkoa akabidi watu wakanihoja, sema nataka kumuona mkuu wa mkoa au afisa elimu wa mkoa. Kwa sababu ni mimi ni yangu nilikuwa nataka nisome niwe daktari, niwatibu watu, ndio ilikuwa muhimu. Sasa kule nyumbani nimeshindwa kusoma sababu ya mazingira, angalau nikimtafuta mkuu wa mkoa au afisa elimu wa mkoa watanipeleka shule. Tuambie, nasema siwaelezi ninyi, nataka mkuu wa mkoa au afisa elimu wa mkoa. Na mimi nilikuwa jeuri kutoka utoto, siwaambii ninyi. Akaja mkuu wa mkoa nikamwelezea, akaona huruma, akanipeleka shule pale Mwanza. Kuna shule moja Seketule, nani shule ya nimesahau jina, pale pale nikapelekwa mwaka 72 ile.
Nikaanza darasa la 7. Maana sikulisoma. Kwa hiyo nikalianza hapo. Mpaka mwezi wa 8 au 72 mkuu wa mkoa akafukuzwa kazi na mwalimu. Walikuwa sijui anabeba nini huko, mimi sijui, akafukuzwa. Sasa mimi hawezi kwenda na mimi, sio mtoto wake. Walikuwa na katibu wa tano anaitwa Said Pewa. Akamwita akasema, bwana mimi ndio kazi sina, huyu mtoto tuliokota wote, naomba mchukue mpeleke nyumbani, utamlea, mimi na kwenda zangu. Said Pewa yule baba akanichukua akanipeleka nyumbani. Kuwa na huruma na watu wengine. Aliponifikisha nyumbani, yule mama Said Pewa alinikataa kabisa kwa kiapo. Akasema, mwanaume na uhuni wako. Maneno anasikia mpaka leo. Mama anamwambia mume wake, huwezi kuzaazaa huko vijibwa vyako na vileta nyumbani kwangu. Hicho kijibwa hakitalala nyumba moja na watoto wangu. Mzee anajielezea, hiki sio kijibwa mama, ni mtoto kama watoto wako. Na huyu mtoto tumemwokota, alikuwa anakaa kwa mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa amefukuzwa kazi. Sasa nimemleta hapa tumlee tu. Eti amefukuzwa kazi tumlee tu. Hayo maneno kamwambie mama yako. Nasikia na yale na mpaka leo, maneno mpaka leo hajatoka kichwani kwangu. Yule mzee akaniacha siku ya pili, siku ya kwanza. Mzee amekuja saa 4, saa 5 usiku akanikuta niko nje. Mama amejifungia ndani na watoto wake, napigwa baridi pale Isamilo Mwanza. Mwezi wa 8 Mwanza kuna sehemu moja inaitwa Isamilo, ni baridi. Akagonga mlango akasema, mbona umemwacha mtoto wa watu nje? Mtoto wa watu hicho kijibwa ndo akiwezi kulala nyumba moja na watoto wangu. Mzee akaniingiza nikanipeleka kwenye chumba store nikalala. Yule mama akaja akanifumulia huko. Anapoondoka tunalala nje. Sasa yule mzee akaona baadaye nyumba yake itateseka. Kwa hiyo akanipeleka pale Pansiasi jeshini kunikabidhi kwa mkuu wa kikosi wa jeshi, bwana mtunze mtoto hapo, maana sasa mazingira nyumbani yamekuwa magumu. Mimi ndio nilipoingia jeshini hivyo. Sina shule, sijamaliza la 7, lakini watu wanakwepa lawama, akasema angalau kafie huko tu mkatunze hivyo hivyo. Baadaye mwezi wa 9 hiyo wa 10 zikatoka nafasi za kwenda Cuba. Wanatakiwa na jeshi 120 vijana wa Tanzania wakasome mambo ya kuja kulinda viongozi. Said Pewa akampigia simu ile mkuu wa kikosi. Unakumbuka ile katoto nimekuletea hapo? Ndio mkuu. Kaingize kwenye orodha kakafie huko ili tusiwe na lawama. Kwa mimi nilipelekwa kule nikafie kule watu waondoe lawama. Bwana nikapewa nikapelekwa. Sasa huko ni hadithi ndefu. Lakini Mungu akanisaidia nikafanikiwa nikafanya vizuri. Wakati wa vita nikarudi. Sasa nataka nikufikishe mahali ambapo uwe na huruma na watu wengine. Mwaka 82 Sokoine akateuliwa kuwa waziri mkuu. Na mimi wakati wa vita alikuwa ameniona, ndio nilitoa taarifa ya kwanza ya uhaini wa kina Magiwa, kina Mpogolo, kina Lugangira. Tulikuwa nao kikosi kimoja wale. Nikamwambia wanataka kuwa watu wengi, nikanongoneza kwa siri, nikamwambia mzee alipokuja kutembea wakati akiwa waziri wa ulinzi, nikamwambia mzee, huku kuna mauaji yatafanyika, fanyeni njia mchunguze mapema, sisi huku tunaasi. Wakaenda akachunguza, akagundua ni kweli. Kwa hiyo mwalimu akaunda kikosi cha uchunguzi na mimi nikawa mmojawapo, lakini niko ndani ya kile kikosi. Baada ya vita 82 waziri mkuu amekuwa waziri mkuu, akaniteua kuwa afisa operation kwenye ofisi yake. Kile kijibwa, tunakumbuka kile kijibwa eh? Office operation. Nimekaa pale 82, 83 pale. Yule mama Said Pewa, mzee Said Pewa alifariki. Kwa mama Said Pewa amehangaika kule, ikabidi aje ofisi ya waziri mkuu kuomba msaada wa waziri kwa ajili ya mali za mume wake na malipo mume wake ambayo yalikuwa hajalipwa.
Akanikuta mimi kile kijibwa kiko kwenye kiti cha kuzunguka, sio kijibwa tena, kinazunguka kwenye kiti kikubwa. Kanieleza, mimi nikamfahamu kwa sababu yeye alikuwa ni mtu. Sasa mimi kijibwa kimekuwa mtu, sio rahisi kufahamu. Nikamuuliza mama nini? Nikaenda nikamweleza mzee, huyu mama ni mama wa bosi wangu, alinitunza, alinilea, hebu tumsaidie. Akaniambia basi fanya unavyoweza. Kanipa mamlaka kufanya. Nikachukua dokumenti zake, nikaenda benki nikamchukulia pesa, kitu zilikuwa 400,000 na kitu, zilikuwa ni hela nyingi sana mwaka 84. 400,000 na kitu ni hela nyingi ndugu zangu. Zaidi ya milioni 40 sasa hivi ana kitu. Sasa hawezi kubeba nazo, lazima tumfungulie account. Nikamfungulia account, kila kitu nikamletea. Alipomaliza nikamuuliza, mama unanikumbuka? Akasema mwanangu sikukumbuke. Nikamweleza, unakumbuka mwaka 72 mwezi wa 8 kuna katoto kamoja mzazi kaleta, kalikuwa kajibwa kajibwa hivi. Akasema unajua baba yako alikuwa anazaa sana. Kulikuwa na kajibwa kamoja tu kadogo. Nikamwambia mtu ule ni mimi, lakini usiogope. Nikamwambia kama alivyosema Yusufu, inawezekana Mungu hakuniruhusu nikae na wewe, maana ningekaa na wewe inawezekana nisingekusaidia leo hapa. Kwa mama alilia sana. Nikasema nilipokuja kujifunza juu ya maisha ya watu, Mungu anataka usamini watu wengine. Mungu anataka usamini wenye dhambi. Mungu anataka uwe na huruma na watu wasio na uwezo, maana ndani yao yuko Mungu anaotembea, ili ujiepushe na kuingia kwenye tumbo la samaki. Kuna wanawake wamekataa watoto wa watu. Nawaambiaga pale kanisani, wanawake, inawezekana mume wako alizaaga mtoto nje, huyo mtoto hana hatia, usimtendee mabaya. Wewe pambana mume wako aliyezaa, kwa sababu yule mtoto hakutakiwa, hakupenda wala hakutuma maombi azaliwe na mume wako. Yeye amejikuta tu kwa sababu ya mapenzi ya watu wawili amezaliwa humo. Tusiwaite haramu. Kuna namna ambavyo Mungu anaweza akafanya kazi nao. Namkumbuka Sulemani amezaliwa na mwanamke Bathsheba kwenye uzinzi wa Daudi. Nakumbuka wakina Petro amezaliwa kutoka kwa Rahabu aliyekuwa kahaba kwenye ule mji wa Yeriko. Lakini ukitafuta historia yao wameingia wapi kwenye ule ufalme? Kwa hiyo tujiepushe na kutokuyaona mapenzi ya Mungu kwenye maisha ya watu. Kutokuwa na huruma na watu wengine au na wenye dhambi inaweza ikatupelekea kwenye tumbo la samaki. Jambo la nne, mazingira yako yanaweza kusababisha ukamezwa na samaki. Mazingira yako, na mazingira gani kwenye maisha yako ambayo yanahatarisha kiroho chako? Ni biashara gani ulionayo inayohatarisha maisha yako ya kiroho? Jioni nitaongea sana juu ya hili. Una mambo gani ya siri yanayohatarisha maisha yako? Una mambo gani ya kibinafsi yasiyo wazi, hakuna anayejua? Mchungaji hajui, shemasi hajui, mzee wa kanisa hajui, mume wako mke wako hajui kabisa, lakini mambo hayo yanahatarisha maisha yako. Nataka nikwambie hayo yanakupeleka kwenye tumbo la samaki, na inawezekana tayari ushaingia kwenye tumbo la samaki na hujui namna kutoka. Sasa kwenye tumbo la samaki yako mambo yafuatayo. Ndani ya tumbo la samaki, kwenye tumbo la samaki kuna giza. Ukiwa kwenye tumbo la samaki huwezi kuyaona tena mapenzi ya Mungu, huwezi tena kuona wema wa Mungu, Huwezi na kuona furaha ya Mungu, ni giza. Na ndio maana kuna Wakristo ambao leo tunakaa nao duniani. Hapa inawezekana Makambako hawapo, wako kule Mwanza Igogo. Hawezi kuona kabisa kwamba yeye anategemewa na kanisa kwa kiwango gani, yeye anategemewa na familia yake kwa kiwango gani, yeye anategemewa na jamii inayomzunguka kupeleka wema wa Mungu. Mathayo 5:13 anasema ninyi ni chumvi ya dunia, ninyi ni nuru ya ulimwengu. Kwa hiyo ukiwa kwenye tumbo la samaki huwezi tena kuona, uko kwenye giza. Ile hali ya kuwa chumvi imeharibika, hali ya kuwa nuru haipo kwenye maisha yako. Huwezi kuwa na upendo tena kama ule wa kwanza. Kwenye tumbo la samaki kuna ukiwa, kuna ukiwa. Ukiwa ni hali fulani ya upweke, na ukiwa huu unasababishwa na hali mbaya inaweza kutokea. Nyingine inaweza ikawa ni wewe mwenyewe, nyingine kutokana na mazingira. Unakosa msaada wa aina yoyote kwa sababu ya mambo uliyoyafanya huko nyuma. Kizazi chako kinaweza kupata madhara kutokana na yale uliyoyafanya kipindi chako cha nyuma, kutokana na ukiwa na upweke. Na huo tunaupata tunapokuwa kwenye tumbo la samaki. Yona akiwa kwenye tumbo la samaki alikuwa mpweke, alikuwa haoni tena, wala hasikii sauti ya Mungu ikimwita tena. Lakini kwenye tumbo la samaki kuna mateso. Kule unakaa kuna mavi ya samaki mle, kuna digestion ina take place, yani mmeng'enyo, huwezi kugeuka, huwezi kufanya, ni mateso tu. Na tunakaa kwenye tumbo la samaki kwa sababu ni kama tunapata adhabu ya kimungu, ni kama tunapata adhabu kwa maisha yetu yasiyoelekea kwa Mungu, yasiyo na utiifu, yasiyo uaminifu. Kwenye kipindi cha majaribu mazito tunashindwa kuvumilia yale mateso, tunashindwa kuvumilia yale ambayo Mungu anataka kuona uaminifu wetu kwake. Tunashindwa kuvumilia wakati tunaonywa, tunakaripiwa, tunafundishwa tuwe watu wa maana, tuwe watu wazuri, tuwe watu tunaomtukuza Mungu. Kwa hiyo tunajikuta tunaingia kwenye shida hizo, tunapoteza muda na nafasi ya huduma kwenye maisha yetu, tunakosa amani na furaha ya kiroho, mateso binafsi yanaongezeka. Sasa nini cha kufanya tukiwa kwenye samaki, kwenye tumbo la samaki kama tumeingia? Nini cha kufanya ili usikubali hali hiyo? Moja, ukimezwa na samaki, kumbuka mara moja kutii neno la Mungu na maelekezo ya Mungu ukiwa ndani ya tumbo la samaki. Lakini mbili, ukimezwa na samaki usinyamaze kimya, pambana, sema, omba. Yona alipojikuta kwenye tumbo la samaki hakukaa kimya, alipambana huku anaomba, huku anasema, Bwana, nikitoka nitakwenda, nikitoka nitafanya vema kwenye maisha yangu. Sikae kimya kwenye tumbo la samaki. Yakobo 1:22 unaweza ukasoma neno hayo kama ukitii mara moja na upambane ili uweze kuomba. Ukiwa kwenye tumbo la samaki, tubu haraka.
Unapogundua kwamba kuna mahali umekosea, tubu haraka. Na hakuna Mungu anachokisubiri kutoka kwa mtu anayempenda kama toba. Waraka wa kwanza Yohana mstari wa kwanza sura mstari wa 29. Mkiziungama dhambi zenu, yeye ni mwaminifu na wa haki, huyo Mungu anasamehe na kutuondolea kabisa na ule uzalimu tunaopata kutokana na hali yetu ya kutokutii, anaiondoa kabisa. Lakini pia jikumbushe binafsi kwamba Mungu ameleta ujumbe wa wokovu kwa wote, hata wale tunaoona kuwa ni maadui zetu wote. Mathayo 5 mstari wa 44. Wote, hata wale wanaowaona tunaoona kwamba ni maadui zetu. Wokovu wa Mungu ni kwa watu wote. Jambo lingine, katikati ya hayo mateso kwenye tumbo la samaki, omba na amini kwamba utatoka tu kwenye tumbo la samaki baada ya muda mfupi. Omba na amini kwamba utatoka tu baada ya muda mfupi, kwa sababu tumbo la samaki ni onyo la Mungu la kuturejesha kwenye mazingira yetu ya kumtumikia Mungu. Lakini jambo lingine la mwisho, ili nikuombee, usikate tamaa. Usikubali kukaa kwenye tumbo la samaki umekata tamaa kwamba basi, kama mimi nilivyokuwa nimekata tamaa nikasema basi Bwana chukua roho yako. Hapana, nilikosea sana. Usikate tamaa. Kuna mapenzi ya Mungu mema sana na nguvu ya Mungu kwa ajili yako ya baadaye. Mimi sio mshabiki wa mpira sana. Na sio mshabiki tu wa mpira, ila naonaga tu mpira. Na juzi naona Simba amefungwa goli moja sino Yanga. Nilisikia tu. Lakini sio mshabiki. Lakini naonaga wachezaji fulani. Kuna mchezaji mmoja ambaye namsomaga kwenye historia ya mchezo. Anaitwa Messi. Sijui sasa hivi anachezea timu gani. Messi nilikuwa nasoma historia yake. Huyu mwanaume huyu alizaliwa njiti. Ni wale wanaozaliwa hawajatimia muda wao, si ndio njiti eh? Messi alizaliwa njiti. Nendeni mkasome, ukimgugo nafikiri mnampata. Nyinyi sasa hivi utandawazi mkubwa. Siku hizi mzee hata tukihubiri watu unasoma ujumbe watu wana Google. Mchungaji anasema sawa sawa, tuko kipindi kigumu sana. Makambako mna nafuu, sisi huko miji mikubwa hiyo ya majiji hiyo kuna wasomi kule. Yaani wewe unasoma neno lako mwenzako amesha Google anasema hapa mchungaji amechemsha. Messi alizaliwa njiti. Na baadaye kadri anavyokuwa akawa kama mguu wake inautindia ubongo hivi, haifanyi kazi vizuri, ni teketeke. Anaenda shule, lakini alikuwa anapenda kuchezea mipira midogo. Na anazungumza na mama yake kwamba mimi nataka kuwa mchezaji wa mpira. Na mama yake anamwambia, mwanangu, huwezi, miguu yako haina uwezo wa kucheza mpira. Mpaka miaka 12 alikuwa hawezi Messi. Lakini anasema nitakuwa mchezaji wa mpira mkubwa duniani. Maneno yale yanatufundisha sana kutoka tamaa. Na kwa ndani ya miaka 18 20 Messi akaanza kucheza mpira. Na leo ndio bilionea katika wachezaji wa mpira. Ni kwa nini? Hakukata tamaa pamoja na uwete aliozaliwa nao, pamoja na hali mbaya aliyokuwa nayo. Kukata tamaa ni adui mkubwa kwenye maisha yako ya kukombolewa. Mimi nilikuwa nimekata tamaa kama mwanadamu, na nikamkumbuka mtu mmoja anaitwa Elia. Wakati ameua manabii 440, halafu anapata nafasi, anapata taarifa kutoka kwa mwanamke mmoja tu Yezebeli, kwamba kesho majira kama haya Kichwa chako kitakuwa sawa naye. Elia ndio anavunjika moyo. Sikuwa nimemuelewa Elia pale zamani, lakini kipindi changu nilimuelewa kwamba kuna wakati kweli unafika unatamani basi yaishe. Na mimi ni mwanajeshi, kufa hospitalini kaona ni kitendo cha fedhea. Ni afadhali ningekuwa nimepigwa risasi. Nikasahau ya kwamba ndani ya mateso yuko Mungu. Nikasahau ya kwamba ndani ya kulemewa na kuzidiwa yuko Mungu, ana mpango mwingine mbele yetu. Nataka nikutie moyo asubuhi ya leo. Inawezekana kuna mahali umefika umesema hata wokovu ni mzigo. Ndio, inawezekana. Inawezekana umefanya biashara, imefika mahali umesema sasa mimi nafilisika, hii ni aibu, nitaenda mbali wasinione. Inawezekana umefika mahali kwenye ndoa kumekuwa na mwiba. Nataka nikwambie, mume au mke ana mpango kamili mkamilifu wa Mungu kwa maisha yako. Usikate tamaa. Usikate tamaa. Yona hakukata tamaa, akapambana. Soma mstari sura ya pili, akapambana mwanaume, akaomba. Siku ya kwanza yumo ndani ya tumbo, na sio rahisi kujua kama unatoka siku ngapi. Mapambano yako yanaweza kuwa ya miaka mingi, lakini hakuna kukata tamaa. Yesu aliyetukomboa amesema tunaweza yote. Yesu aliyetuokoa anataka aone ya kwamba tunamtegemea. Anasema heri wenye njaa na kiu ya haki katika Mathayo 5 mstari wa kwanza na kuendelea. Kuna heri kama 9 pale. Anasema heri wenye uhitaji. Anataka aone tunavyomtegemea hata tukiwa hatuwezi. Anataka aone tunavyomwomba na kumwita. Anataka aone tunavyosema Bwana, bila wewe hatuwezi. Hicho ndicho anachokitegemea kukiona kwako, sio kukata tamaa. Nilikata tamaa, kumbe kuna kanisa ilikuwa inatakiwa kufunguliwa Rusumo. Mungu alikuwa anajua unalala hapo dogo, amka, kuna kazi bado. Nimeenda Rusumo, pakani kabisa mwa Rwanda na Burundi. Kuna nchi kama 4 ziko hapo, wanamhitaji Yesu, hawana mahali pa kusali. Sasa hivi kuna watu zaidi ya 150 wako pale. Ningekuwa nimebaki kwenye tumbo la samaki. Nataka nikwambie kuna kazi Mungu anataka kuifanya. Ondoka hapo ulipo mapema kwenye tumbo la samaki. Kuna watu wameokoka pale Mwanza, sehemu za Isamilo tulipofanya mkutano pale. Kuna watu wameokoka kule Ndagalu, sehemu moja inaitwa Gambo, wanaokaa mji wa wachawi. Kijana wangu mmoja nikamwambia na kwenda, akaniambia babu usiende huko. We bado usiende huko. Anaogopa sababu kule ni eneo la wachawi. Inawezekana nisirudi. Baba usihubiri tu hapo mjini, hubiri tu, naenda kufanya nini huko? Nikamwambia huko ndiko Bwana alinisubiri nitoke kwenye tumbo la samaki niende. Kuna watu zaidi ya 280 wameokoka. Tukaenda hapo, tukaenda Gowiko Tabora, mahali ambapo kuna Uislamu 85%. Siku 5 za mkutano wa Injili. Pamoja na wale waokoka, namkumbuka mwanamke mmoja aliyekuwa analala makaburini, ameokoka, yuko pale pamoja na watu wengine zaidi ya 72. Tukaenda sehemu moja inaitwa Mizani Nyakahula, mahali pagumu, na ndipo binti moja itapika wembe kwenye mkutano ule. Naombea anatapika, sijawahi kuonaga, nimewahi kuona viwete wanatembea, lakini muujiza wa kutapika wembe ilinipa shida, niliogopa, nikasema wembe umepitaje kwenye koo? Haujachana, haujamuumiza. Nikawa yani mimi sikuwa nahangaika na wembe.
Koo lake huyo mtoto yuko form 2, koo lake. Kumuuliza huu wembe inakuwaje, anasema mimi nilikuwa naenda makaburini, napelekwa na mama mmoja ambaye alikuwa ndio malikia wangu. Tukifika makaburini natapika ule wembe na utoa, halafu tunachana maiti, tunakata nyama, tunakula. Ni maiti tu za watu waliokoka ndio walikuwa tuwezi kuziona. Ndio nikakumbuka mpunga, hata maiti za mtu aliokoka haikatwi na mchawi bwana. Lakini wengine walikuwa na wakata wembe. Halafu alikuwa na kisu kimoja kilikuwa na kama kaburini. Na akasema nilikuwa nimebakiza nimuue baba na mama nipande cheo. Na mama yake na mama alikuweko pale. Wakasema. Tukaenda kule nyumbani. Tukaambia tafuta kisu umeweka, amekiweka nyuma kabisa ya shamba lao. Akatupeleka kule, mtoto akafukua kile kisu kikubwa kirefu, kimenolewa kikali. Ndio alikuwa anasubiria hicho, baada ya wiki fulani walikuwa nakata mama na kata baba. Ikabidi familia iokoke. Na akasema alikuwa jeuri nyumbani. Je, ningebaki pale nasema heri nife. Ukombozi Nyakahula, watu zaidi ya 160 wako pale. Chuo cha Sauti pale Mwanza, tukamalizia mkutano pale. Kuna wanachuo wa dada wanne, baba zao mama zao wanatoa hela wanasomesha, wamekuja huku wameolewa. Baada ya ule mkutano wa Injili, Mungu akasema nao, akaguswa, anakuja na tubu, sisi tunaomba tusamee, mpigie simu na baba waambie nataka turudi chuoni. Hatutarudi tena kwa wale wanaume. Wazazi wao leo wana furaha, watoto wao wanarudi nyumbani kwa sababu ya ujumbe wa Mungu, ameokoka. Wewe umekata tamaa, umezofisha watu wangapi kwenye maisha yako? Umekata tamaa, umeshaua wangapi ambao wangeweza kumpa Yesu maisha yao? Umezofisha maendeleo mangapi katika hali yako ya kukata tamaa? Umezuia viwango gani vya Mungu vya kufanya kazi hapa Makambako kwa sababu ya hofu yako ya moyo ya kukata tamaa? Mungu anakutaka tena, kuna kazi inakuja kesho. Mungu anakutaka tena, lakini hawezi kukunyofoa kwenye tumbo la samaki. Anataka upambane, uombe, utubu, yeye atamwagiza samaki atoke akakutapike pwani ya nchi, na kazi ya Mungu iendelee kufanyika.